Njui tufanye anje.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu huko Pwani chini ya Jumuiya ya Mashirika ya Pwani sasa yanapendekeza kaunti nyingine kupiga marufuku matumizi ya muguka ili kubadilisha matatizo ya akili. Wakiongea huko Mombasa, mashirika hayo yamedai kuwa vijana wengi wameathirika kiafya, hasa akili, kutokana na uraibu wa muguka na kupendekeza bunge la kitaifa kufanya marekebisho katika sheria hiyo.
Sasa tunaunga mkono executive order ya governor ni kwa sababu inalingana na mahitaji ya haki za kibinadamu, hasa za kiafya. Ni jukumu la county government, ni jukumu ya national government.
Na kwamba vijana wanapotea, vijana kuanzia miaka 8 kwenda mpaka miaka 22 sasa hivi wanadorora, maradhi ya afya ya akili. Vijana wamekuwa kama tunasema kwa lugha nyingine maseseta.
Na wito wetu sisi kama jumuiya ya mashirika ya Pwani ni kuomba kwamba kaunti zingine, gatuzi zingine za Pwani ziweze kufuata mkondo ule ule na kuweza pia vile vile kuban usage ya muguka katika kaunti zao.
Muguka imeharibu vijana wetu, imeharibu wamama wetu na pia imeharibu wazee wetu. Kila mtu akiketi, akifika kama muda ya jioni ama saa 8, kila mtu ana kifuko cha muguka, ambapo haileti picha nzuri katika Mombasa hii.
Kwa hivyo tuweze kusimama kwa pamoja, security agency iwe first priority ni kuangalia kwamba hizi panya ruti zote haziwezi kuingiza, ili tuweze kusaidia wale vijana wetu ambao wako shule, vijana wetu ambao pia wanatafuta katika riziki.
Katika ile act, regulation of 2022 wanasema miraa is a cash crop ama ni crop, lakini ukiangalia iko silent on muguka, na hii muguka ndo ina impact kubwa sana.
Wanaume watatu waliofariki baada ya